Ilikuwa ni afueni kwa wenyeji wa Elgeyo Marakwet na Pokot Magharibi pale waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa alipofika kutathmini makali ya baa la njaa katika eneo hilo na kutoa msaada wa chakula. Viongozi wa eneo hilo aidha wamewahimiza wakazi kudumisha amani na kuzingatia zaidi maendeleo ili kusitisha changamoto za uhaba wa chakula na ukosefu wa usalama.
Lakini kama serikali, mipango yetu sio tu kuleta chakula, tunataka pia tuweke mipango ya kuzalisha vyakula katika kaunti zetu za ASAL.
Haya yakijiri, viongozi katika eneo la Nanyuki, kaunti ya Laikipia, wameitaka serikali kuwaondoa watoto wanaoishi mitaani na ambao wanadaiwa kusababisha ongezeko la uhalifu katika eneo hilo. Viongozi hao wameitaka serikali kutimiza ahadi ya kuwajumuisha vijana hao katika idara ya huduma ya kitaifa ya vijana NYS. Kwingineko, gavana wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Waititu alilazimika kuondoka ghafla alipokuwa akihudhuria mkutano wa kuwachagua viongozi wa kamati ya wamiliki wa baa baada ya wafanyabiashara hao kuzua vurugu na kutokubaliana na majina ya wanakamati yaliyosomwa na gavana huyo.
Hawa MCAs wamekuwa kama ndio returning officers. Wale majina walikuwa wanapendelea ndio walipatia governor.
Vile uchaguzi inaenda si vizuri. Kwa hivyo ningetaka turudie na tuende na njia ile shababa ili kazi ifanyike vizuri.
Wahudumu hao wanadai uchaguzi wa viongozi hao haukuwa wa haki. Haya yanajiri huku zaidi ya mitungi 40 ya chang'aa ikinaswa na maafisa wa usalama katika eneo la Unguja katika kaunti ya Siaya. Pombe hiyo ilinaswa katika operesheni ya kuondoa kabisa biashara ya pombe haramu katika kaunti hiyo. Hata hivyo, mmiliki wa biashara ya pombe hiyo haramu alitoweka na bado anasakwa na maafisa hao. Hatimaye polisi wamewakamata zaidi ya vijana 10 kati ya 300 waliowavamia wasimamizi wa vyoo vya umma mjini Nairobi wakidai kuwa na ruhusa kutoka kwa baraza la kaunti kuwafurusha ili kuchukua usimamizi wa vyoo hivyo. Mwari Lumumba, Citizen Nipashe Wikendi.